Linawashikilia jumla ya watuhumiwa 65 kwa makosa mbalimbali kama ifuatavyo: kwamba katika kipindi cha wiki tatu mfululizo Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani kwa kushirikiana na Shirika la Umeme Tanzania TANESCO hususan mkoa wa Pwani limefanya operesheni katika maeneo mbalimbali ya mkoa na kufanikiwa kukamata watuhumiwa watano wakiwa na vitu mbalimbali vilivyoibiwa katika miundombinu ya umeme kama ifuatavyo. Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani limejipanga vyema kwa kuimarisha doria za miguu, doria za pikipiki, doria za magari ili kuhakikisha wananchi wanasherehekea sikukuu kwa amani na utulivu. Kwa wale wanaotumia vyombo vya moto, Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linawataka kuacha mihemko ya kuendesha vyombo vyao vya moto bila kufuata sheria za usalama barabarani na kupelekea ajali zinazoweza kuleta madhara kwa vyombo vyao na kuhatarisha maisha yao na hata watumiaji wengine wa barabara. Cha kuhujumu miundombinu ya serikali kwa kuiba kitu chochote katika miundombinu yoyote ni kujitafutia majanga na hata kupoteza maisha, maana umeme ni hatari. Na kwa wale wanaojihusisha na makosa mbalimbali ya jinai, hususan matumizi ya madawa ya kulevya, Jeshi la Polisi linatoa rai kuacha kabisa vitendo hivyo vya kihalifu. Kuendelea kufanya hivyo kutapelekea wao kukamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria. Transformer winding kilogramu 300, transformer core kilogramu 32, earth rod kilogramu 32. Vitu vyote hivyo vina thamani ya shilingi milioni 12,590,000. Watuhumiwa hao wote wamekwisha fikishwa mahakamani. Aidha, katika operesheni hizo Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani limefanikiwa kukamata watuhumiwa 60 wakiwa na makosa mbalimbali yakiwamo makosa ya wizi, uvunjaji na madawa ya kulevya aina ya bangi. Mfano, bangi kilo 15 zimeweza kukamatwa katika kipindi hicho. Mbegu za bangi kilo 5 zimeweza kukamatwa na watuhumiwa 21 walikamatwa na kufikishwa mahakamani na wengine wanaendelea na hatua mbalimbali za kiuchunguzi.